Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bilma'rufi fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Tupo kwenye sura ya nne, Suratu Nisa, na leo tunaondokea kwenye aya nambari 19. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waumini, la yahillu lakum, si halali kwenu, bimaana ni haramu, haitakiwi, antarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa nguvu. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataitumuhunna, wala msiwalazimishe mambo ambayo yatapelekea waondoke wanune, alafu nyinyi mchukue mali zao mlizowapa. Msichukue chochote katika mali zao, illa an yatina bifahishatin mubayyina, labda kama watafanya machafu ya wazi. Waashiruhunna bilmarufi, na kaeni nao wanawake, bimaana wake zenu, kaeni nao kwa wema, fanyeni muamala mwema nao. Fa in karihtumuhunna, kama mtawachukia, faasa an takrahu shay'an, huenda mkalichukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah akawa kajalia kwenye hilo kheri nyingi. Yani kwa sababu binadamu ndo hajui panapo kheri, huenda akaona jambo shari, kumbe kuna kheri nyingi hapo, yeye hajaziona. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintara, na mtakapotaka kubadilisha mke mahala pa mke, yani naacha huyu nioe mwingine, huyu nimechokana naye, nataka niweke mwingine. Lakini huyu unasema umechokana naye, ulimuoa kwa gharama kubwa, ulimpa kingi, ndio hiyo kintara. Kama ulimpa pesa nyingi, mahari mengi, vitu vya thamani kwa mapenzi ulipomtaka, ukimwacha fala taakhudhu minhu shay'a, usimnyang'anye chochote katika ulivyompa. Lakini hiyo mtindo maarufu siku hizi, taka talaka yako, nipe changu, nipe changu. Allah anasema ukimuoa ukampa chochote ulichompa kwa mapenzi yako chake, siku ukimwacha usimnyang'anye chochote, ni vyake, anaondoka navyo. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mnafanya uzushi wa kuwanyang'anya vitu mlivyowapa na mnafanya dhambi kubwa. Wa kaifa taakhudhuna, na vipi mtachukua kitu mlichowapa? Inakuwaje muchukue kwao muwanyang'anye maana kitu mlichowapa?
Waqad afda ba'dukum ila ba'din, wakati mmeshakaa faragha, mmefanya mlioyafanya, ushamtumia sana. Sasa unataka kumwacha tena umnyang'anye vitu vidogo tu ulivyompa. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na mkumbuke muliposomewa hutuba ya ndoa mulichukua miadi mizito. Ule ni mkataba unaotambulikana mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uzawijukaha ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsani. Usiyaone maneno madogo tu. Watoto wa mjini wasema usichukulie poa, maneno mazito hayo. Sasa ni mipaka ambayo Uislamu umekuja kuiweka kudhibiti hali iliyokuwa wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, wanawake walipokuwa wanakandamizwa, wanadhalilishwa, wanadharauliwa. Kwa hiyo imetolewa jamii yenye Uislamu kutoka kwenye ujinga ikaletwa kwenye tabia hizi za ustaarabu. Sababu ya kuja hukumu hizi, sababu ya Allah kuleta sheria hizi, ruya, imesimuliwa hadithi anna ahla aljahiliyati kanu idha mata arrajulu, watu wa wakati wa ujahilia, na ujahili ni ujinga uliokuwepo kabla ya kuja Uislamu. Watu wakati wa nyuma kabla ya Uislamu walikuwa na tabia mbaya. Kanu idha mata arrajulu, walikuwa anapokufa mtu mwanamme bila shaka, jaa ibnuhu min ghairiha, anakuja mtoto wa marehemu aliyezaa naye kwa mama mwingine. Yani kafa baba kaacha mjane au kizuka. Na bila shaka watu wanapenda vizuri. Inawezekana baba mtu mzima, lakini kaoa mtoto anasoma bado, yani mzuri. Sasa baba akifa, wanawe wanapokuja kutaka kurithi mali za baba yao, na huyu mwanamke wanamuhesabu ni mali aliyoiacha baba, wanamrithi yeye mwenyewe, anarithiwa yani, sio kwamba anarithiwa mali yake mwanamke, yeye mwenyewe ni katika mali ya mirathi. Sasa mwanawe huyu mwanamke aliyemzaa yeye tu ndo hawezi kumrithi, lakini baba aliyekufa kama alizaa kwengine au watoto wa kwengine wanakuja kumrithi huyu mama, yani wanamchukua kama bidhaa ya baba yao. Au waliyuhu, au kama mtoto hakumrithi, walii wa marehemu atamrithi huyu mwanamke. Yani kama kuna baba yake marehemu, kaka yake marehemu, au yoyote mwenye pawa kwenye family, yeye anakuja kurithi. Fawaritha mraatahu kama yarithu malihi, anamrithi mwanamke wa marehemu kama anavyoirithi mali nyingine ya marehemu. Wa alqa alaiha thauban, kinachofanyika akija huyo mrithi anatupa nguo juu ya huyu mwanamke, anachukua nguo yoyote ile anamtupia juu. Sijui mnafahamu hii kumtupia nguo. Kule shamba watu wakitia alama miti kama huu nimekodisha, anaufunga kitu hivi, kumaanisha huu na miti mingine tofauti. Huu jamaa zangu, ndugu zangu, msivune. Au kwenye minada ya samaki, ukija mshazi hivi, dalali anachukua samaki anayempenda mkubwa mkubwa, anamvunja mkia, anamtolea kwa nje. Sasa wewe ukiingia kwenye mnada unajua samaki yule si wangu. Umefahamu hivyo eh? Kwa hiyo na huyu akija akimtupia nguo, watu watakapokuja wengineo wanajua keshawahiwa huyu demu ana mwenyewe. Kwa hiyo anamtupia nguo. Fa idha shaa, akitaka huyu aliyemweka alama mwanamke akitaka, tazawajaha bisadaqi alawwal, anamuoa yeye, lakini hatoi mahari mapya, anamuoa kwa mahari hayo hayo aloolewa na marehemu mume wake.
Ndio maana ya kuambiwa anamrithi. Hayo mahari yaloolewa na mumewe aliyokufa ndo hayo hayo. Huyu jamaa anachukua mzigo tu anaenda kutumia basi, akitaka anafanya hivyo. Wa inshaa, akitaka vinginevyo, zawajaha ghairahu, anaweza akamuozesha mtu mwingine anayemtaka. Yani yeye kama hamtaki, kuna mtu anamtaka, anapatana naye huyo anayemtaka, anamuozesha. Wa akhadha sadaqaha, anachukua mahari yake. Yeye aliyerithi anachukua mahari kutoka kwa mtu mwingine, alafu anamwozesha mwanamke, anachukua mshiko. Hichi ndo kilichokuwa kinafanyika. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya hizi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yahillu lakum, si halali kwenu, an tarithu nisaa karha, kuwarithi wake kwa nguvu, yani by hook and crook, kataka hataki, anabidi atii tu, ndo karha. Karha maana yake inatokana na neno alikrahi, kumlazimisha, kumteza nguvu. Ikiingia fatha hiyo kafu, karha. Kurha maana yake inakuwa ni tabu, mashaka, kama ilivyo katika sura nyingine, hamalathu ummuhu kurha wa wadaathu kurha. Sasa kurha maana yake shida, mashaka. Karha maana yake ni kwa nguvu, akitaka asitake anarithiwa tu, anakwenda kuishi na mtu mwingine hata kama bila ya ridhaa yake. Hawakuwa huru wanawake, walikuwa wanakandamizwa, wanadhalilishwa. Uislamu ndo umekuja kuwakomboa kwa sura kama hii, ukawaweka katika heshima zao. Tafsiri ya aya ni kwamba ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, si halali kwenu kuwarithi wake kwa nguvu. Wakitaka watarithiwa, wasitake wanarithiwa na mwanamume mwingine. La yahillu lakum, si halali kwenu, an taj'alu nisaa kalmatai, kuwajalia wanawake ni kama bidhaa au mali. Yantakilu bilirthi, inayogura au inayohama kwa kurithiwa. Kaondoka aliyemiliki mwanzo, anarithi mwingine baada ya mmiliki wa kwanza kufa. Huyu ni mtu, ni mja wa Allah, yupo kwa ajili ya ibada kama nyinyi mlivyo kwa ajili ya ibada. Sasa mtu si bidhaa kama anarithiwa. Min insanin ila insanin, anahamishwa kwa kumilikiwa, kwa kurithiwa kutoka kwa binadamu mmoja akenda kwa binadamu mwingine. Msifanye hivyo. Watarithuhunna ba'da mauti azwajihinna, nyinyi mnawarithi wake baada ya kufa waume zao. Karha, wakitaka wasitake. Msifanye hivyo. Allah kakataza. Karhan anhunna, mnawarithi wakitaka wasitake, bila ya ridhaa zao, kwa sababu ndo mila ya mji inakuwa ndo sharia. Wasipokubali yatakuja mengine magumu zaidi. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, kanu fil jahiliya, walikuwa watu katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu. Idha mata rajulu, anapokufa mtu, kana auliyauhu ahaqa bimraatihi, anapokufa mtu, kana auliyauhu ahaqa bimraatihi, mawalii wa aliyekufa wanastahiki zaidi kuwa naye huyu mwanamke kuliko wazazi wake. Kwa hiyo harudi kwao, anarithiwa tu pale pale. Mawalii wa marehemu wana nguvu zaidi juu ya kuumiliki huyu mwanamke kuliko nasabu yake, familia yake, wazee wake. Inshau, wakitaka mawalii wa marehemu, tazawajaha ahaduhum, wenyewe wanaamua huyu tumkabidhi nani, sio wanaozesha kwa ndoa mpya, huyu atarithi fulani. Mawalii wanaamua. Wa inshau, kama hawakutaka kumrithisha mmoja wao, zawajuha ghairahum, Wanamuozesha kwa mtu mwingine, yani haendi kuposwa kwao alikozaliwa. Mawalii wa marehemu mumewe wao ndo wanachukua mahari kwa mtu mwingine, wanamuozesha. Sasa ustaarabu gani ulikuwa huo? Yani ukizaa mtoto wa kike, na ndio maana wao wenyewe walikuwa akizaa mtoto wa kike mtu anachukia au anamuua akiwa hai, anamzika akiwa hai. Wa inshau na third alternative, wakitaka pia manauha zawaj, wanampiga marufuku kuolewa na mtu yoyote, anabaki hivyo hivyo tu mpaka kufa, yani kama hana kwao vile. Kwa hiyo wakitaka yoyote kati yao anamrithi, anakaa na yeye kama mkewe. Wakitaka wanamuozesha mtu kwa mahari, wao wanachukua mshiko. Hawakutaka hivyo, wanamzuia tu, huyu ni wetu, anakaa hapa hapa, watamtumia kwa matumizi mwingine, lakini hawaruhusu kuolewa na mtu yoyote, haondoki tena hapo. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna. Jengine lililokatazwa kwenye aya hii, wala yahillu lakum, na wala si halali kwenu pia, antamnauhunna min azawaji, kuwakatalia kuolewa. Ndo kama hili la tatu lililozungumzwa hapa. Wanawakatili, yani wewe utabaki hapa huolewi tena, na inabidi atii. Allah akawakataza, hapana, huo sio utu. Wala ta'dhuluhunna, musiwazuie, yani la tamnauhunna, msiwazuie, msiwakatalie, mina zawaji, kuolewa, au tudayiqu alaihinna, au musiwape dhiki, msiwadhikishe, litadhhabu bibadhi ma dafatumuhu, ili mpate kuondoka na baadhi ya vitu mlivyowapa. Yani huyo mumewe alipomuoa, wakati kampenda, labda alimuoa kwa mahari yaliyotononoka kidogo, labda alimpa vijizawadi vile vya mapenzi, dhahabu na nini. Nyinyi mkasema hizi mali zote za marehemu kaka yetu au mwanetu, hapa huondoki na kitu. Kama anataka kuondoka, naambia hapa huondoki na kitu. Hilo pia Allah kalikataza, wasimkatalie kuolewa, na hivyo watakapomruhusu kuondoka wasimnyang'anye chochote. Wala ta'dhuluhunna, musiwazuie kuolewa. Yani maana yake la tudayiqu alaihinna, msiwape dhiki, msiwanyanyase, ili dhiki mnayowapa na manyanyaso iwafosi kuhama, kuondoka katika hilo eneo. Na kwa sababu hiyo watakapolazimisha kuondoka, litadhhabu ba'dhi ma dafatumuhu, nyinyi mtapata kuchukua baadhi ya vitu mlivyowapa. Yani marehemu jamaa yenu au nyinyi wenyewe kama mlimtunukia chochote, munamnyang'anya kila kitu. Msifanye hivyo mkaondoka au mkachukua baadhi ya vitu ambavyo mliwapa, mina sadaqi, katika sehemu ya mahari alipotaka kuolewa. Yani asinyang'anywe chochote, hivyo ni vyake, madam kashapewa ni vyake tayari, kapewa kwa mapenzi na ridhaa ya mtoaji. Mtamnyang'anyaje vitu vyake? Ni vyake, akitaka anaondoka navyo. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, labda mnaweza mkafanya hivyo kama punishment watakapofanya machafu ya wazi, matamanio yamemzidi, kaleta dume nyumbani, kavunja heshima ya familia, mnaweza mkamtia adabu. Lakini mtu katulia, hajafanya kosa lolote, tena mkamtese, mumdhalilishe, mumuonyeshe dharau, sio utu. Dini imekuja kufuta mambo hayo yote. Yani illa fi hali itiyanihinna bifahishati zina, munaweza mkafanya hivyo kumnyang'anya vitu, kwa sababu hapo itakuwa ni punishment, munamtia adabu kwa sababu kafanya kitendo kichafu kisichostahamilika, kafanya jambo la zinaa. Lakini kama hajafanya uovu wowote, muheshimuni yeye utu wake na muheshimu vitu vyake, mali zake ambazo ni haki yake kuvimiliki.
Waqala Ibn Abbas, na bwana Abdullah ibn Abbas amesema, alfahishatu almubayyina, hichi kilichotajwa hapa, illa an yatina bifahishati almubayyina, alfahishatu almubayyina, machafu ya wazi, annushuz wal isyani. Ibn Abbas kapita mpito mwingine, sio machafu ya zinaa, lakini annushuzu wal isyani, anapofanya kutokuwa na muamala mzuri hapo alipo, na akaonyesha uasi, hasikilizi maagizo, hana heshima kwa watu, pia ni fawahish, kulikuwa na tabia mbaya sawa sawa na hiyo, kutoa mwili wake kwa starehe zake, au kutokuwa na nidhamu na muamala mzuri na watu, akawa muasi, hasikii lolote katika watu ambao anakaa nao, au anapinga analoambiwa. Waashiruhunna bilmarufi, aya ikatoa agizo kuwaambia watu wanaume, waashiruhunna, ishini nao bilmarufi, kwa wema. Ishini nao wanawake kwa wema, pawe na insafu. Yani sahibuhunna, kaeni nao, suhubianeni nao, bima amarakumullahu bihi, kwa yale mafunzo aliyokuamrisheni kwayo Allah. Min tibi lqauli, mukiongea nao muongee nao maneno mazuri ya kiungwana, sio kuwafokea fokea, kuwatukana. Walmuamalati bilihsani, na muamiliane nao kwa ihsani. Kaeni nao kiutu, msikae nao kiushenzi ushenzi tu hivi. Amri ya Allah hiyo. Fa in karihtumuhunna, kama mnakuwa mnayafanya haya kwa sababu hamwapendi, mnawachukia, natokezea basi mtu hata kama hujamkosa, mimi silipendi hili, hakupendi. Kwa hiyo na mtu mwanamme bila shaka anakuwa sio yule mume wake, maana mume wake ndo kafa, takuwa alikuwa anakaa naye kwa mapenzi, lakini waliobakia ikatokezea tu ikawa hawakumpenda. Sasa kama hawakumpenda wasimtese. Allah akasema fa in karihtumuhunna, ikiwa mnawachukia ndo hamuwapendi nyoyoni mwenu, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkakichukia kitu, mkalichukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah akajalia kwenye mnachokichukia kheri nyingi tu. Wako watu huwachukia wakwe zao, wakawang'ang'ania watoto wao wa kiume, mwache mwache, mwanamke gani huyu, nishakwambia achana naye. Na mume mwenyewe akawa haoni asikii, asema kwani mama ni mwache, anakosa gani? Mimi kama nimekuzaa, kama umelinyonya hili, anakushikia ziwa, hukai naye huyu, mwache. Sasa huenda huyu anayeng'ang'ania aachwe aachwe, akawa ndo mtu wa kheri mwema mwenye mapenzi ya karibu kwa huyu mkwewe. Watoto wake mwenyewe aliyowazaa wakamtelekeza, wakamwacha katika hali ngumu. Huyu ndo akaja akamfaa, hajui. Lakini pale linapomfika la kumfika, atakapouona msaada wa huyu ndo atapokuja, mwanangu, nimekutendea mengi, nisamehe, nisamehe. Lakini wapi, yeshapita, keshamtukana sana, keshamfokea sana, keshamwambia maneno yanayostahimilika na yasiyostahimilika. Kakaa kasubiri, lakini hujui kuna kheri gani kwa huyu. Usimchukie mtu hivyo totally, wakati hujaliona baya alilokufanyia. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia wanawake, faasa an takrahu shay'a, kwenda mkachukia jambo, wayaj'al Allahu fihi, akajalia Allah kwenye mnalolichukia khairan kathira, kumbe kuna kheri nyingi nyinyi hamjui. Fa in karihtumuhum fa in karihtum suhbatahunna, kama mtachukia kukaa nao hawa wanawake, basi tu simpendi simpendi, fasbiru alaihinna, onyesheni subira. Moyo kweli haumtaki, lakini ile insafu ya ubinadamu, vumilia kukaa naye, kaa naye. Wastamiru fil ihsani, alafu uendelee kumfanyia wema na ihsani madamu hajakufanyia maovu. Vumilia kile ambacho moyo haupendi, lakini mengine Kaa vizuri na ufanye naye ihsani, uishi naye kwa ihsani. Fasbiru alaihinna, wavumilieni, wasubirieni. Wastamiru fil ihsani ilaihinna, na muendelee kuwafanyia ihsani hao wanawake. Faasa, huenda, na huenda ya Allah ni uhakika, sio ya kubahatisha. Faasa, huenda, an yarzuqakumullahu minhunna walada, huenda Allah akakuruzukuni kupitia hawa wanawake mnaowachukia watoto, na pengine utapata kwa mwanamke huyu mtoto mwema, bora, msomi, mwenye akili, mwenye manufaa. Kwa yule unayempenda wewe, usilipate lile ambalo ungelipata hapa. Siri iliyopo hapa ndani huijui. Kwa hiyo kile kilichodhahiri usichokipenda kivumilie, huenda ukaja ukapata kutokana na usichokipenda kitakachokupendeza na kukutuliza jicho. Faasa, huenda, an yarzuqakumullahu, akakupatieni Allah, minhunna, kupitia wanawake hawa mnaowachukia, waladan salihan taqarru bihi ayunakum, huenda mkapata kwa kupitia wao watoto wema ambao macho yenu yataburudika, yataridhika. Pata mtoto mwenye akili, mwenye kipaji, mzuri, ana manufaa na wewe kwa kupitia mwanamke ambaye hukumpenda, ulikuwa unamchukia. Na ukitafuta mwanamke unayempenda wewe, pengine mwanamke mwenyewe akupatishie mashaka, akusumbue, akuharibie kwenye mali, kwenye familia, kwa sababu wewe umependa ndo umependa, lakini kumbe ana shari na wewe hujui. Kwa hiyo vumilia pahala ambapo basi tu roho haipendi, lakini hakuna maudhi yanayoonekana. Vumilia, subiri, kwenda hapo hapo pakazaliwa kitu ambacho kitakuwa na manufaa na wewe. Wa asa an yakuna fi shay'i almakruhi, huenda pakawa ndani ya kitu kinachochukiwa alkhairu alkathir, huenda mkawa mna kheri nyingi kwenye kitu kinachochukiwa. Wa fil hadithi sahihi, na imekuja katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yafraku almu'minu mu'minatan, la yafraku mu'minun mu'minatan, yani la yabghadu, la yafraku bimaana la yabghadu. Muumini hatakiwi kumchukia muumini mwenziwe, mume hatakiwi kumchukia mkewe, basi na sababu simpendi tu. Muumini ni imani ndo ilikupelekeeni mkafungamana. Sasa kwa kigezo cha imani, basi haya madhaifu madogo madogo mnatakiwa muwe na subira, wallahu yuhibbu sabirin. Muumini asimchukie moyoni mwake muumini mwenziwe. In karihahu minha khuluqan, ikiwa mwanamume ataichukia tabia moja kutoka kwa mwanamke anayemchukia, simpendi kwa sababu fulani moja. Mtume huyo anasema la yafraku mu'minun mu'minatan, muumini mwanamme asimchukie muumini mwanamke. Kuna undugu wa imani hapo upo, nyote ni waumini, alafu kuna mahusiano ya ndoa, umeoana. Sasa muumini mwanamme asimchukie muumini mwanamke. In karihahu minha khuluqan, kama itakuwa inamuudhi kutoka kwa mwanamke huyu tabia moja, simpendi kwa tabia hii, radhiya minha akhar, si ziko nyingine nyingi atakazoziridhia. Ili moja silipendi, lakini si mazuri mengine yanayo, ndiyo eh? Anakupikia vitu freshi, anakulelea watoto wako, anakufulia nguo. Sasa kama kuna moja hulipendi, hilo moja komaa nalo, kuwa na subira, ukae naye kwa mengine ambayo yanaridhisha kutoka kwake. Ndio mwongozo wa Mtume. Thumma hadhara taala, kisha aya zinaendelea, Allah anatutahadharisha man akhadha shay'un. Thumma hadhara taala, kisha anatahadharisha Allah min akhdhi shay'in min almahri ba'da talaq, anatahadharisha wanaume waumini kuchukua chochote kwa mwanamke wanapompa talaka, yani ni onyo au angalizo. Hadhara taala, anahadharisha Allah mtukufu, min akhdhi shay'in, kuchukua kitu chochote, min almahri, katika mahari, baada talaqi, baada ya kupeana talaka. Nipe changu nikupe talaka yako, nipe changu. Chako kipi? Si ulikwenda kwa mapenzi ukaposa ukakatiwa kima ukakubali ukatoa kile ulichotoa, ndo ushatoa, ni haki yake, unamnyang'anyaje? Msichukue chochote. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin, endapo mnataka kubadilisha mke, yani huyu nimechokana naye namtoa, nafasi yake nataka niweke mwingine, ndio hiyo istibdal. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, mnapotaka kubadilisha mke nafasi ya mke mliyemtoa, mnatoa huyu ili muweke mwingine. Yani maana yake wa in aradtum ayuha almu'minuna nikaha mra'atin, enyi waumini mnapotaka kuoa mwanamke, makana mra'atin, nafasi ya mwanamke mwingine, bimaana mmemtoa mmoja, mnataka nafasi yake akae mwingine. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, in aradtum nikaha mra'atin, mnapotaka kumuoa mwanamke, makana mra'atin talaqtumuha, kwenye nafasi ya mwanamke mliyemuacha, nataka nimuoe yule baada ya kumtimua huyu. Wa ataitum ihdahunna qintara, na yule mliyemtimua mulimuoa kwa gharama kubwa. Qintar ni kiasi kikubwa cha fedha au kiasi kikubwa cha mali. Mwingine sijui huolewa kwa ng'ombe 100 huko, wanaoana mahari yao mifugo. Wengine currencies tu unaambiwa milioni 10, milioni 40, milioni ngapi. Watu wako na daraja zao tofauti, na mtu anatoa anataka jiko. Sasa kama uliyemuacha ulimuoa kwa gharama kubwa, sasa kakuchosha, unamuondoa, unataka nafasi yake uweke mke mwingine. Allah anasema fala taakhudhu minhu shay'a, yule mliyemtimua msichukue chochote kwake. Ushamtoa, umemtoa, ndo lishafanyika hilo jambo, ni maamuzi yako. Ulichompa wakati wa mapenzi, fala taakhudhu minhu shay'a, musichukue chochote. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mnabadilisha nafasi ya mke kuweka mke mwingine. Walhalu annakum kuntum qad dafa'tum mahran kabira, yule mliyemtoa mulimpa mahari makubwa, mahari mengi, yablughu qintaran, yanofikia kiasi cha kuitwa qintar. Ulitoa mamilioni yako kumwoa, baada ya muda kakuchosha, umemtoa. Fala taakhudhu minhu shay'a, enyi waumini musichukue kutoka kwa huyo mwanamke kwenye mahari muliowapa chochote, msichukue chochote. Fala taakhudhu walau qalilan, hiyo shay'an litab'idi. Allah anasema msichukue chochote. Fala taakhudhu, musichukue walau qalilan min dhalika almahar, hata kidogo katika mahari. Mahari yakishaitwa mahari ni haki ya mwanamke aliyolewa, na madamu ushamuoa, mshafanya lile jambo la kuoana tayari, hiyo ni haki yake, huwezi kuichukua, unamnyang'anya, unamdhulumu. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, munaichukua hiyo mali yao kwa kufanya uzushi, yani mnazua kituko kipya, na halafu mnachokifanya ithman mubina, hii ni dhambi ya wazi kabisa, haitaki hata kujadiliwa. Dhambi yani wewe ukitoa sadaka ya kawaida, Mfukoni mwako umeingiza, umetoa pesa, umempa mtu. Kile ulichompa kwa ridhaa yako hakukuomba, ni haki yake. Usimbughudhi tena kwa kile ulichompa chake, vyovyote mwenyewe atakavyokwenda kutumia, ushampa, ni haki yake. Utakirudia chongo ukachukue mwenyewe. Sasa na mahari inaitwa hivyo hivyo sadaka. Mahari yake umempa, umemuoa, mshafanya mlioyafanya. Kama ulimkuta mdogo, ushamvunja udogo wake. Kama pengine hakuwa na watoto, ushamzalisha watoto, bado unasema nipe changu. We vipi? Chako kiko wapi hapa? Allah anasema msichukue chochote, sio chote kwa ujumla, msichukue chochote hata kidogo, msichukue kitu. Kishakuwa ni mahari, hiyo ni haki ya mwanamke. Na mtakapofanya hivyo, Allah ameita kitendo mtakachofanya itakuwa ni buhtanan, ni kituko kilichozuliwa, mmezua jambo la kuzua, wa ithman mubina, na mmefanya dhambi ya wazi. Imemalizia aya kwa mtindo wa swali, ataakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, hivi mnakwenda kuchukua kitu kwa njia ya uzushi, mmezua kituko kipya, halafu mnafanya dhambi ya wazi. Istifhamun inkari, suala hilo maana yake ni katazo, msifanye hivyo. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya uzushi na mmefanya dhambi kubwa ya wazi kabisa. Ataakhudhunahu batila wa dhulma, hivi kweli nyinyi kama waumini mnakwenda kuchukua mahari ya wanawake kwa njia ya batili na kwa kuwadhulumu? Msifanye batili waumini, mmeharamishiwa kufanya mambo ya batili na mmekatazwa kudhulumu. Msiwadhulumu wanawake haki zao. Wa kaifa taakhudhunahu, bado aya zina waelekeza wanaume. Wa kaifa taakhudhunahu, mutachukuaje hayo mahari yao? Wa kaifa taakhudhunahu, mutayachukuaje mahari yao? Waqad afdha ba'dukum ila ba'din, wakati mmeshakaa nao faragha. Pametumika neno la heshima hapo, halitajwi lile jambo lenyewe wanalolifanya mke na mume, japo lugha yake mnaijua, lakini inakuwaje mchukue kwao mahari wakati mmeshakaa faragha, mshatenda ya kuyatenda, ushamfumua, ushambomoa, sasa hivi hayuko kama ulivyomkuta, alafu unamdai chako ulichompa mwanzo. Hujafanya vizuri. Yani kaifa yubahu lakum akhdhahu, mutahalalishiwaje, itakuwaje halali kwenu kuyachukua mahari muliowaolea? Waqad istamta'tum bihinna, wakati mmeshastarehe nao, mshawatumia, bilmuasharati zawjia, kwenye yale mahusiano ya mke na mume. Umemuoa, mmefanya yale wanayofanya mke na mume, sasa unamwacha, unamdai ulichompa mwanzo, inaelekea. Ndio maana ikaitwa buhtanan wa ithman mubina. Hichi kituko mmekizua kipya na ni dhambi ya wazi. Mtachukuaje mahari mliowaolea wake na mmeshanufaika nayo mahari hayo kwa kuwatumia? Allah anawatetea wanawake. Wa akhadhna, na jengine, akhadhna minkum, hawa wanawake mlipowaoa walichukua kutoka kwenu mithaqan ghalidha, miadi mizito, ahadi nzito. Yani mlikula ahadi yenye uzito wa kiapo, nakubali kumwoa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa naye kwa wema na kuachana naye kwa wema. Huku ndo kuachana kwa wema huku, eh? Mmechukua ahadi wakati wa ndoa, sasa mapenzi yamekwisha, unamchukia, unamfanyia ushenzi wote mpaka na kumnyang'anya haki zake. Akhadhna minkum, hawa wake mlipowaoa walichukua kutoka kwenu ahdan wathiqa, ahadi yenye uzito mkubwa wa kiapo, muakadan, iliyokaziwa, ilikuwa na taukidi. Huwa ahadi yenyewe Aqdu nikahi ni kifungo cha ndoa. Hamkuruhusiwa, hamkuhalalishiwa mahusiano ila kwa kupita hiyo ndoa. Kwa hiyo kwenye ndoa ni ahadi nzito wamechukua kwenu, kukaa na nyinyi, raha, shida. Sasa tena mapenzi yako yamekwisha kwake, usimdhulumu haki zake. Qala Mujahidun, amesema Mujahid mwana wa chuoni, almithaqu lghaliz, hii ahadi nzito, uqdatu nikahi ni kile kifungo cha ndoa kinachopitishwa siku ya harusi. Wa fil hadithi, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ittaqullaha fi nisai, enyi waumini mcheni Allah kwenye wake zenu, mcheni Allah kwenye haki za wake. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, nyinyi mmewachukua hawa wanawake mkakaa nao kwenye mahusiano ya ndoa kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo mlimuweka mdhamini, mkawachukua hawa wakawa ni wake zenu wa halali. Wastahlaltum furujahunna, na mumehalalishiwa kutumia tupu zao bikalimatillah, kwa neno la Allah. Yani unasema bismillahi unapotaka kufanya lile jambo. Na wazee wa zamani hasa kule kwetu vijijini, wakitaka kukutukana ushawakorofisha, wanakwambia hawa mtoto haikupigiwa bismillahi. Yani wazee wao walipandana tu kama wanyama hivi, kwa maana wakaja watoto hawana kheri. Unaona? Kwa hiyo kwa jina la Allah mmehalalishiwa tupu zao, mmewachukua kwa amana ya Allah. Allah alikuwa ndo mdhamini, wakili wenu, likafanyika lile jambo chini ya uangalizi wake, chini ya jina lake. Kwa hiyo msiwafanyie maudhi, msiwadhulumu wanawake, kwa sababu Allah ni shahidi juu ya yote yanayojiri. Msitumie udhaifu wao na nguvu yenu kwamba nyinyi ni wanaume wao wanawake. Sema nimekuoa umenioa. Unatakiwa ukae naye kwa wema, vumilia mengi. Itakapokuja hali tena ukaona dini yako iko mashakani, ikiendelea kukaa na huyu, hata huyo Mungu wangu nitamkufuru, upande wangu wa ibada sasa unadhoofika. Basi kwa kunusuru dini yako ni bora kutengana naye, na kutengana naye ile ndio ile kwa ihsani, tasrihun biihsani, pasiwe na fujo yoyote wala aina yoyote ya dhulma. Tengana naye tu, nusuru heshima yako, dini yako, basi usifanye aina yoyote tena ya fujo, jeuri, dhuluma, unyang'anyi. Ikibidi kuishi na huyu, mimi dini yangu, heshima yangu imo hatarini, basi bora ulinde heshima yako na dini yako, lakini pasiwe na aina yoyote ile ya fujo, dhuluma kama hizi zilizokataliwa hapo. Usimdai kitu, changa changa tena upate chochote ukaoa mwingine. Mbona wako wa gredi tofauti? Ukitaka wa bei ghali, wapo wa bei ghali. Changa upate hiyo bei ukaoe, lakini ukitaka wa saizi yako pia wapo wanyonge maskini kama wewe utapata. Kwa hiyo kaoe yule ambaye kuishi naye kutakuwa kuna nafuu kwenye dini yako, heshima yako, maisha yako, basi oa mwingine, lakini huyu usimdhulumu chochote. Kuna tanbihi shekhe ametuwekea hapa kuhusiana na hizi aya tulizopita. Anasema khataba Umaru radhiallahu anhu faqala, Umar ibn al-Khattabi wakati wa ukhalifa wake alihutubia kwenye mkutano wa hadhara. Kwenye hutuba yake akasema, ayuha nnasu, enyi watu, la tughalu fi muhuri nisai, msifanye mahari ya wanawake ghali. Huyu ni kiongozi, alikuwa na huruma sana na watu, alikuwa anaipenda sana dini ya Allah. Kulikuja kipindi ikawa wanawake wanadoda majumbani hawaolewi, na mabarobaro wapo tele hawaoi.
Sasa hili kwenye jamii ni tatizo. Alipotaka kutatua Omar tatizo hili, aliwakusanya watu akawahutubia. Kwa uchunguzi wake kaona kikwazo ni kwamba wanaotaka kuoa wenye watoto wa kike wanagonga sana kwenye mahari. Kama sasa ukiniambia mimi nitoe milioni 3 zinanishinda, nitazipata wapi milioni 3? Pato langu lenyewe la kijungujiko, nahangaika napata chakula leo mpaka nifikishe hiyo milioni 3 ya kuolea lini? Inashindikana. Kwa hiyo akawahutubia watu Omar akawaambia, msifanye mahari ya wanawake ghali, fa innaha, kwa sababu lau kanat makramatun fi dunya, ingelikuwa mahari ghali ndiyo heshima ya mtu duniani, ni kitu kinachojenga heshima, au taqwa inda Allahi, au ingekuwa kutoa mahari ghali ndo ucha Mungu, lakana aulakum biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama kuna kheri yoyote katika kufanya mahari ghali, angelikuwa mbora wenu wa kuitaka kheri hiyo ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume yeye mwenyewe kaoa wake wengi tu, yeye alikuwa na mabinti zake kaozesha, hajafanya harusi ghali hata moja. Watoto wake kaozesha, hakukuwa na mahari makubwa. Ma asdaqa mraatun min nisaihi wala wahidan min banatihi, Mtume hakutaka mahari, hakutoa mahari kwa wake aliyowaoa yeye, wala hakudai mahari kwa watoto wake alipowaozesha. Fauqa thnatai asharata auqiya, zaidi ya wakia 12. Wakia ni kipimo cha vito dhahabu. Hajafanyapo Mtume harusi mahari yake ikazidi wakia 12. Kwa hiyo nyinyi mnamfuata nani na kigezo chetu Mtume wa Mungu? Mnafanya sasa uchumi kuwa na watoto wa kike, mahari mmeyafanya ghali. Ingelikuwa ndo ucha Mungu au ndo heshima ya dunia, angeyafanya hayo Mtume akatuonyesha sisi ucha Mungu na heshima ya dunia. Kwa hiyo hotuba yake Omar ilikuwa inalenga wenye watoto wa kike wasiwadodeshe watoto wao wakawafanya wanadoda nyumbani kwa kutaka mahari makubwa yakawashinda waoaji. Hakuendelea na hotuba yake Omar. Faqamat ilaihi imra'atun, kwenye mkutano akasimama mwanamke ana swali. Si unajua mkutano wa hadhara, watu audience wanaweza wakawa na maswali. Faqamat imra'atun, akasimama mwanamke mmoja, ndo wanatetewa wao wanawake waolewe, kikwazo isiwe mahari ili waolewe. Lakini mwanamke kasimama anapinga hotuba ya Umar. Faqalat, akasema huyu mwanamke, ya Umaru, ewe Umar, yutina Allahu wa tuharrimuna, Allah anatupa kitu, wewe unatuwekea kauzibe. Umefahamu hiyo? Allah anatupa sisi wanawake kitu, wewe unatuwekea kauzibe, unatuharamishia, unatuwekea kikwazo. Sasa lazima ashangae, mimi ndo nawatetea nyie, alafu haya nimeweka kikwazo gani? Mwanamke akasema, yakulu taala, Allah amesema kwenye Qur'ani, wa ataitum ihdahunna qintara. Hii aya hujapatapo kuiona. Allah amesema, kanukuu hichi kipande cha aya, wa ataitum ihdahunna qintara, munataka kuoa mke mwingine, nafasi ya mke mliyemwacha, lakini mliyemwacha mmempa qintara. Fala taakhudhu minhu shay'a, kama mmempa qintaran musichukue chochote. Omar, wewe hujaiona hii aya? Faqala radiyallahu anhu, Omar alipopewa kipande hicho akafuta maneno yake na hutuba yake yote ikawa imezimika. Omar akasema asabat imra'atun wa akhtaa Umaru, mwanamke kapatia akasema kweli, Omari ndo kakosea.
Kwa hiyo kafuta kauli yake kama wanavyofuta watu bungeni. Mheshimiwa, futa kauli yako, nimefuta kauli yangu. Kwa hiyo na Omar alitaka awaambie watu kima cha juu kabisa ambacho Mtume alifanya harusi zake ni wakia 12, hajazidi hapo. Rekodi, utafiti, uzoefu unaonyesha hivyo. Kwa hiyo kama mnamfata Mtume, basi igeni hili. Hoja ya mwanamke anasema hapana, ukiweka hiyo ya Mtume unapinga lile alilolizungumza Allah. Wako wengine wanawezekana kuolewa kwa kintar, usiwazibie. Yule ambaye ukenda ukapiga hodi unaambiwa tunataka milioni 20, inabidi kama unazo ndo uzihesabu tu uzitoe milioni 20 ndo laiki yake. Lakini ukiweka sharia na kwa nafasi yake, huyu ni kiongozi wa nchi, inabidi watu watii. Wale ambao walikuwa waoleke kwa hela nyingi, kesha wabloki hapa, hawatozipata. Mmeona vipengele hivyo eh? Hiyo ndo hoja ya mwanamke, na hoja ya Omar ilikuwa ni watu wanachelewa kuolewa kwa sababu mahari yanawashinda, maisha magumu. Kwa hiyo ilikuwa ni tanbihi kaweka shekhe hapa. Kwa leo inshallah tushie hapo, ila narudia tena tuliposoma leo. Tafsiri ya neno kwa neno inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la yahillu lakum, si halali kwenu kama waumini, antarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa nguvu, yani kuwarithi kama bidhaa zinazorithiwa. Msifanye hivyo, hilo sio jambo halali. Yani mtoto anakwenda kumrithi mke wa baba yake kwa kuwa tu hakumzaa yeye, ndo anakuwa sio mama. Sisi tushazoea mke wa baba ni mama, ndio eh? Na ni haramu. Huku mbele ziko aya zitasema, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, waumini hamruhusiwi kuwaoa wanawake waliowahi kuolewa na baba zenu. Hiyo hii imeitwa Suratu Nisa, ina mambo mengi yanayohusiana na haki za wanawake. Kwa hiyo si halali kuwarithi wake au wanawake kwa nguvu, wakitaka wasitake, mnawarithi nyinyi. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwawekee vikwazo, msiwagomee kuolewa, mkasema hapa huolewi wala huondoki, utabaki hapa hapa. Litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, ili muchukue kutoka kwao baadhi ya vitu mlivyowapa, kabaki hapa vile vyake mnavitumia. Msifanye hivyo, illa an yatina bifahishatin mubayina, labda iwe wamefanya jambo chafu, utovu wa adabu, mkataka kuwatia adabu kwa kuchukua kitu kidogo katika mali zao kama adabu. Waashiruhunna bilmarufi, na siku zote kaeni na wanawake kwa wema, kaeni nao vizuri. Kuna vituko ndio, lakini ustahamili vile vituko vyao baadhi, kama hadithi tumepitia hapa, kama kuna moja linakuudhi, mengine mbona matano, sita, 10, 20 yatakuwa mazuri, unayapenda. Kwa hiyo farijika naye kwa yale unayoyapenda, vumilia lile linalokuudhi tu. Waashiruhunna bilmarufi, kaeni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mutawachukia, faasa an takrahu shay'a, jueni kuwa huenda mkalichukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah akajalia kwenye mnalolichukia mukawa muna kheri nyingi yenye hamjui. Wa in aradtum istibdala zaujin, na endapo mtataka kubadilisha mke, makana zaujin, nafasi ya mke, unaondosha unaweka. Wa in aradtum istibdala zaujin, na mtakapotaka kubadilisha mke, makana zaujin, kwenye nafasi ya mke mliyemuondoa, unaleta mwingine baada ya kumuondoa mmoja. Wa ataitum ihdahunna qintara, na huyo uliyemuondoa ikawa umempa kiasi kikubwa sana cha mali, kiasi kikubwa ulichompa, fala taakhudhu minhu shay'a, musichukue kwenye mlichowapa chochote. Fala taakhudhu, musichukue, minhu, kwenye hicho mlichowapa wakati mnawaoa, shaia, msichukue chochote, hata kitu kidogo msichukue, hicho ni chao, wachieni wenyewe. Ataakhudhunahu buhtana, mnakichukua kwa njia ya uzushi, yani mnazua shari mpya. Wa ithman mubina, na mnafanya dhambi ya wazi. Allah hataki, kasema ni buhtan wa ithmun mubinun, huo ni uzushi na ni dhambi ya wazi. Wa kaifa taakhudhunahu, mutachukuaje mlichowapa? Wa kaifa taakhudhunahu, mutachukuaje mlichowapa? Wakad afdha ba'dukum ila ba'din, wakati mmeshaingiliana, mmeshakaa sana, mmefanya mengi. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na mlipowaoa walichukua kutoka kwenu ahadi nzito. Kimsingi kinachokatazwa kuacha ushaacha, lakini usichukue chochote kwenye ulichompa wakati wa mapenzi yenu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.